Dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tunajifunza kuhusu jambo moja linalosema Mungu anakutaka jinsi ulivyo. Unaweza kumwambia jirani yako kwamba Mungu anakutaka jinsi ulivyo. Mwambie tena, Mungu anakutaka jinsi ulivyo. Yeah. Mungu anakutaka jinsi ulivyo. Mungu ni tofauti na marais wetu. Mungu ni tofauti na watoa ajira. Watoa ajira wana kriteria ambazo unatakiwa uwe nazo ili uweze kupata ajira. Mchungaji ana kriteria ambazo zipo ili uweze kuwekwa kuwa mtumishi au ili uweze kuwa kiongozi wa kanisa. Lakini pia hata ili uwe mwanafunzi kuna kriteria unatakiwa uwe nazo. Huwezi kuingia form 1 kama huna cheti cha la saba. Huwezi kuingia advance kama huna cheti cha form 4. Wala huwezi kuingia chuo kama huna cheti cha diploma au cha advance. Kwa nini kila sehemu ili uweze kuingia ina kriteria, ina vigezo? Lakini Yesu yeye ni tofauti na sekta zingine zote, kwa kuwa yeye Yesu alipokuchagua wewe hakukuchagua kwa sababu yoyote, lakini alikuchagua jinsi ulivyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu kwenye maisha yako hivyo hivyo ulivyo, na ndiyo maana Mungu huwa habagui. Uwe na elimu usiwe na elimu, ukienda kwake anakupokea. Uwe na degree usiwe na degree, ukienda kwake anakupokea. Uwe na hela usiwe na hela, ukienda kwake anakupokea. Kwa nini? Mungu anakutaka wewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo usije ukaogopa kusogea mbele za Mungu kwa sababu ya mambo ambayo labda kwenye maisha yako unayo. Kwa nini? Ukiingia ndani ya Yesu, kila changamoto ulionayo ataifanya kuwa nyepesi. Amina. Hapa tunaona hizi zilikuwa ni habari za mwanamke. Kwenye sheria ya Wayahudi ilikuwa ni hivi: ikitokea mwanamke umefumaniwa, umezini, sheria iliyokuwepo walikuwa wanatakiwa wachukue mawe wakupige mpaka unakufa. Ndiyo utaratibu uliokuwepo na ndiyo iliyokuwa sheria ya Musa, kwamba mwanamke yeyote utakayekamatwa umezini unapigwa mawe mpaka unakufa. Hivi kama ingekuwa leo wangepigwa mawe wangapi? Humu angepona wangapi? Humu angepona wangapi? Wangepona wangapi? Kwa hiyo huyu mwanamke akashtakiwa. Sasa watu ikabidi wampeleke kwa Yesu, kwa sababu kipindi hicho Yesu ndo alikuwa ni habari ya mjini. Wanaambiwa bana, yule aliyetabiriwa kwenye vitabu ndiye aliyeko sasa hivi, kwamba manabii wenyewe walitabiri, lakini sisi tunaye halisia. Wakasema hebu ngoja tumpeleke huyu mwanamke hapa, alafu tumsikie yeye atasemaje. Ukisoma Biblia inasema pia walikuwa pia wanatafuta sababu ya kumshtaki Yesu, kwamba kama Yesu atasema kinyume na sheria ya Musa wapate sababu. Wanamwambia Bwana, huyu mtu amezini na sheria ya Torati inatuambia huyu mtu anapaswa kupigwa mawe mpaka kufa. Ndiyo sheria iliyokuwepo. Ndiyo sheria iliyokuwepo. Hivi nini alichokifanya Yesu? Nini alichokifanya Yesu? Biblia inasema Yesu akainama chini akaandika, alafu akasimama akawaambia, yeyote asiye na makosa, yani yeyote kati yenu asiye na dhambi, awe wa kwanza kuchukua jiwe na kumpiga huyu mama. Alafu baada ya hapo Yesu akainama chini akawa anaandika. Kwa nini Yesu alipokuwa anaandika? Alafu naambiwa wakati Yesu anaandika kila mtu akahukumiwa kwenye dhamiri zake. Nini alichokuwa anakifanya Yesu wakati yuko anaandika chini? Sisi tumetokana na udongo. Kwa hii ardhi inauhalisia sana na maisha yako. Kwa wakati Yesu anaandika chini, kila mtu akawa anaona makosa. Kuna mwingine alikuwa amechukua jiwe akaona yeye mwenyewe ni jana tu amezini na wanawake watano. Kwa hiyo ni kila mtu akawa anapewa video yake. Mwingine anaona yaani mwingine anaona na yeye ni mida hiyo hiyo tu ametoka, aliposikia tu wewe yapigwa mawe yapigwa mawe, naye ametoka, lakini alikuwa naye anazini. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anaandika kila mtu akaona kumbe na mimi nina makosa.
Kwa akaanzia mzee, watu wakawa wanaondoka kimya kimya, maana sasa kila mtu ameshaona tena kwa aibu, wanaondoka kimya kimya. Yesu anamuuliza, waliokushitaki wako wapi? Hivi nini iliyokuwa tofauti kati ya Yesu na viongozi wa makuhani? Yesu alikuwa anamuonyesha yule mama kwamba ingawa ulistahili kupigwa mawe, lakini mimi wewe kwangu ni wa thamani, ninakuhitaji hivyo hivyo. Na ndio maana pale mwishoni anamwambia hivi, washtaki wako wako wapi? Nenda kwa amani, ila usitende dhambi tena.